Now, Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria has criticized Kiambu Governor Kimani Wamatangi, accusing him of being an obstacle to development in the county. Kuria stated that Wamatangi lacks commitment to implementing development projects in Kiambu. He noted that other county leaders have been collaborating with the national government to ensure meaningful development, but Wamatangi has resisted such efforts.
Nigetha nake agĩtindatindĩke matukũ. Ũcio nĩ ũhoro wa maitũ.
Mimi kiti ya gavana sio sasa, sio mwaka ujao, sio uchaguzi ujao, au never, sitasimama tena. Kwa hivyo mwambie aache kupiga kila kitu nikileta anaona kama nasimama. Mimi nimesema mbele ya madhahabu kwamba mimi sitaki kiti ya gavana na sitasimama. Kazi yangu ni kwenda kutafutia watu wa Kiambu. So wakati mimi naenda natafuta, ananizuia kwa sababu anafikiria mimi nitasimama gavana. Sio mimi anakosea, ni hao watu wa Kiambu wanakosea. Sasa nikikosa kuleta maendeleo hapa Lari Kirenga, unafikiria nitakatwa mshahara? Si mshahara yangu ni ile ile. Si nyinyi ndio mtaumia? Mimi kunizuia kuleta maendeleo hapa Kiambu. Ile wakati mwingine alinizuia kuleta industrial park. Mpaka saa hii haijajengwa. Saa hii nataka kuleta hizo NYS mashinani. Anafikiria mimi nataka kusimama. Mimi sitaki kusimama. Si watu niliwaomba kura akaona, wakaenda mtu amejifungia akasema ni Wamatangi na sio hadharani. Kulikuwa na kasanduku ya kujifungia. Kwa hivyo hata uamuzi wao ni maheshimu.
Now we are going to take a very short commercial break here on KTN News Desk, but please don't go too far because much is coming your way after this.